Lakini nataka niseme hivi, sitaki kusema nimepita kwenye mangapi magumu, sitaki kuyataja mbele yenu, lakini Mungu aliye hai anajua. Mpaka kufika mwezi huu nilimwambia Mungu nakushukuru, sikutegemea. Na yeyote ambaye nilikwenda kinyume, nilimkosea aidha kwa neno au kwa tendo, iwe katika mji huu au mwingine, naomba anisamehe. Ikiwa nilimkosea mtu mwingine mwenye cheo kikubwa au mtu mwenye cheo cha chini, naomba anisamehe. Naomba uniwie radhi yeyote ambaye nimekukosea. Kuna wengine walisikia na kuja mwanzo sikufika, watu walisema maneno mengi, lakini mimi najua kwa nini. Lakini kwa sababu mioyo yenu wakati mwingine inakwazika, mimi sikuumbwa kuwakwaza watu wengine, lakini ikitokea nimewakwaza kwa namna moja au nyingine, unisamehe. Mimi ni ndugu yenu, nisingekuwa na umaarufu huu nilionao kama msingekuwepo, na kama msingenisapoti nisingeitwa hivi leo. Ninyi ni wa thamani kwangu na wapenda sana, lakini ninayopitia vita yangu si ndogo, ila Mungu anajua. Kwa hiyo maaskofu, wachungaji na watu wengine wote, baba zangu, pale mahali ambapo nilikwenda kinyume na ninyi hatukupatana, naomba mnisamehe. Napita katika mengi, tatizo siwezi kujibu hoja kwenye mitandao na mahali pengine. Siwezi kueleza nini kilinifanya sijakanyaga mahali fulani, ila Mungu anajua. Lakini nawapenda sana. Maaskofu mlinitunza mkanilea mpaka nilipofika hapa. Mbarikiwe na mbingu ziwakumbuke. Lakini shukrani yangu ya mwisho iende kwa waimbaji wenzangu ambao wao wamekuwa wa kwanza kunisapoti kwa namna moja au nyingine na kunitia moyo. Kama hivi mnaona wamekuja, wako hapa wote. Wale ambao mnajua tulianza nao huko miaka ya, lakini wote wamefika na wako hapa. Nawashukuru sana sana sana. Hawakuwahi kuniacha sana sana, nikipita kwenye gumu wananipigia simu na kunitia moyo. Na